إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Kwanza kabisa, kama nilivyopewa maelekezo na msimamizi kwamba ni maneno mafupi ambayo yatakuwa yamebeba maana kubwa kwa maana ya nasaha. Mimi kwa upande wangu nasaha zangu zitaenda kwa mnasaba wa tukio hili ambalo tutatarajia kulitekeleza baada salati al-isha al-yawm inshallah. Maongezi yangu ni mafupi tu, ni kwamba katika Uislamu ndoa ya mke na mume, basi mume anaruhusika akadhihirisha mapenzi anayompenda mkewe. La ara ala ar-rajul fi idhar hubbahu li zawjatihi, hakuna aibu kwa mume kudhihirisha mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa mkewe, kama ilivyokuwa katika misingi ya kisalafu, kama alivyosema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, hakuna aibu kwa yule mwenye kudhihirisha madhehebu ya kisalafi. Kwa hiyo mtu asijifiche fiche akisema naona haya kudhihirisha usalafi, na vile vile mtu asijifiche akasema naona haya kudhihirisha mapenzi yangu kwa mke wangu. Hili ni jambo ambalo nafikiri wengi wetu tumeliacha nyuma, na ndoa zinatikisika na pengine kuporomoka na kuharibika kwa sababu waume twashindwa kudhihirisha mapenzi ambayo tuwapenda wake zetu. Na kuna dalili nyingi, lakini dalili ambazo tulizokuwa tunazishika ni zile dalili za hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Amr ibn As iko katika Sahih Bukhari, katika kisa kirefu, Amr ibn As anasema radhiallahu anhu, qultu, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayun nasi ahabbu ilaik, ni watu gani ambao unawapenda zaidi? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha. Aisha. Kisha Amr ibn As akasema min ar-rijal, waqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam abuha, ila akhir hadith. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuona haya kudhihirisha mapenzi anayompenda nani? Mkewe Bibi Aisha. Si jambo la aibu mtu akatangaza hadharani kwamba jamani, mimi nampenda mke wangu. Unaona haya nini wakati umeozeshwa uzawijuka? Kwa hiyo masalafi wajenge tabia hii, kuzitengeneza nyumba zetu majumbani kwa kudhihirisha mapenzi yetu kwa nani? Kwa wake zetu, ili ndoa zipate kuwa katika hali ya uimara kabisa kabisa. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha mapenzi yake kwa Aisha radhiallahu anha hata katika uhitaji wa jina. Anasema hivi Aisha radhiallahu anha katika hadithi kwa Sahih Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimuita Aisha akamwambia, ya Aish, hadha Jibril yuqri'uki salam, faqultu wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Aish, ewe Aisha. Bwana Mtume aliondoa ile herufi ya mwisho katika jina la Bibi Aisha, harfu al-akhir mahdhuf, removed. Hii yote ni kuonesha Bwana Mtume anatengeneza mapenzi hata katika kumwita mamsafu nyumbani, unaweza ukamwita katika hali hiyo. Ala sabili almithali, simlengi mtu. Kama mtu ahli yake anaitwa Fatuma, amwite Tuma. Tuma, nitayarishie kahawa. Hadija, Dija. Rayani, Rai.
Mapenzi yanazidi katika nyumba, sio kila siku Ummu Salama we, Ummu Sumaiya we, Ummu nani we, Umma. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri watu wanaogopa ogopa kudhihirisha mapenzi kwa wake zao. Na ndugu zangu Waislamu, haya majina hayakuitana vile vile yanawezekana ikawa mtu akatumia asmau arromansia, majina ya kimapenzi, anaweza hani, sweet, chocolate, yanazidisha mapenzi. Lakini mtu anaona haya, anaona basi itakuwaje? Na ni vizuri hata mtu katika smartphone jina la ahli yake aandike jina la kudhihirisha mapenzi. Sweet inalia simu na sweet. Na ukitaka kujua kama mtu anapokea simu ya sweet, utamsikia anaanza kwanza ana shingo anaweka hivi kwanza, alafu kama alikuwa anasema sauti kubwa utamsikia hello hello, ujue sweet hiyo. Kwa hiyo tubadilishe majina, sisemi kwamba lazima, lakini ni vizuri. Lakini tusitumie fursa hii ya kubadilisha majina katika mambo ambayo yalikuwa si ya kupendeza, mambo ya uharamu. Kuna watu wanabadilisha majina katika simu zao, yani contact number. Kila mama watoto akiangalia ile simu naita juu ya meza, fundi wa majeneza. Simu yako hii, fundi wa majeneza, kumbe mchepuko. Na la mwisho la tatu katika kuimarisha mapenzi, katika hadithi vile vile katika Sahih Bukhari, hadithi ya Anas bin Malik, hadithi kisa kirefu. Wakati Mtume salama anatoka katika vita alivyotaja shekhe hapa karibuni, Mtume sallam alimoa Bi Safia katika kisa maarufu, na zikafanyika sherehe hizo za kuingia ndani. Anas anasema thumma kharajna ila al-Madina, kisha baadaye tukawa sasa tunarudi Madina. Sasa katika kuelekea Madina ikawa watu wanapanda vipando, lakini Anas bin Malik anasema faraaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhawwi laha, akawa kama amemsapoti yani nani, Bibi Safia, ili aweze kupanda katika kipando kile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka fayadha rukbatahu, na Bibi Safia katika riwaya imekuja ni kwamba fatada, akaweka Safia rijlaha ala rukbatihi hatta tarka, akaweka mguu wake juu ya yani goti la Mtume sallam, kisha akapandishwa katika kipando kile, kuonekana kwamba mapenzi unampandisha mama watoto, unampandisha mamsap katika, unampa support. Lakini kwa sasa hakuna farasi, ngamia, gari. Wale waliojaliwa vipando ili kuweza mapenzi kuyadhihirisha, mtu amfungulie mkewe mlango, anakuja anamfungulia, anafunga, anazunguka nyuma, anatia chonyonyonyo, anakwenda akampeleka hospitali. Akishafika hospitali anashuka mume, anamfungulia mume mlango pap, anafunga. Hivi ndivyo mapenzi yanavyokwenda. Lakini leo watu wanaona haya, anahisi kwamba bwana yule bwana anamfungulia mkewe mlango, kaekwa hapa yule kesha yule. Mimi kwa kweli nilikuwa ninapenda tu kwamba tuzilee nyumba zetu kwa kudhihirisha mapenzi kwa wake zetu, tusione haya ni mambo ambayo yana dalili katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam.